Tunawashukuru sana kwa mchango wenu mpaka hivi sasa. Lakini nitumie nafasi hii kumpongeza Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa maono, vision ya nchi yetu isiende kwenye lockdown. Kama mnavyofuatilia Watanzania, nchi ambazo zimeenda kwenye lockdown sasa hivi wanajuta. Asilimia kubwa ya wananchi hapa Afrika lazima tutoke ili tuweze kujishughulisha na shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo rais wetu kwa maono na kuangalia mbali aliona kwamba tunaweza kuendelea kupambana na corona bila kuwazuia Watanzania kutoka majumbani kwetu kwenda kuhemea, kuzalisha shughuli ambazo familia zetu tunazitegemea katika kuishi, katika kujenga uchumi wa kaya zetu na uchumi wa nchi. Na kama mnavyofuatilia, serikali iko makini katika kuendelea kuchukua tahadhari zote, pamoja na kutofanya lockdown, lakini serikali inachukua tahadhari zote kuhakikisha tunawalinda Watanzania. Kwa nampongeza sana rais wetu. Mimi nimefika hapa kiwanda cha kutengeneza barakoa, yani face mask. Na Watanzania, hii barakoa mnayoiona pengine wengine wanadhani ni import kutoka nje, lakini hapa hapa Tanzania kwa hamasa kubwa ambayo rais wetu ameifanya ya kujenga uchumi wa viwanda, naona hata wakati wa majanga tukiwa tuna viwanda vyetu vya hapa hapa nchini vinatengeneza bidhaa ambazo sasa hivi zimekuwa adimu sana duniani, lakini bidhaa hii ya barakoa inatengenezwa hapa Vingunguti na kiwanda cha Prestine Manufacturing Company. Nimefika hapa kuwashukuru na kuwapa moyo kwa kazi nzuri wanayofanya. Changamoto wanazokabiliana nazo nimezichukua. Kikubwa hasa ni malighafi kutoka India na China kutofika baada ya kupata hili janga la corona. Nimewaahidi sisi serikali kwa kazi nzuri wanayofanya na kwa vile kupitia wao Watanzania tunategemea sana hizi barakoa zitengenezwe hapa hapa. Basi bila kuchelewa nitakaa na balozi wa India hapa nchini, nitakaa na balozi wa China, na kwa kushirikiana na wao pamoja na mabalozi wetu wa Tanzania kule India na China, tutafanya kila liwezekanavyo kuhakikisha malighafi ambazo tunazihitaji kutengeneza barakoa kutoka India na China zinakuja kwa njia ya haraka sana. Kwa hiyo hilo nimewahakikishieni. Leo leo nitawasiliana na balozi zetu na balozi wa India na China ili tuweze kushirikiana kuhakikisha malighafi hizi zinapatikana. Kwa ndugu wa Tanzania, hii barakoa ukienda kwenye duka la pharmacy inauzwa shilingi 2000 au zaidi. Lakini hapa boksi la pisi 50, boksi moja lina pisi 50 linauzwa 15,000. Na ukichukua 15,000 ukagawanya kwa pisi 50, ina maana pisi moja hii ni shilingi 300. Kwa unaona kabisa tukiwa tuna viwanda vyetu vya ndani hapa hapa tunapunguza hata gharama za hizi bidhaa, sasa kipindi hiki ambapo kila mahali dunia inatafuta hii barakoa. Kwa hiyo huo ndio mkakati wa serikali kwenye upande wa vitakasa mikono, yani sanitizer. Tayari wizara yangu kwa kushirikiana na wizara ya afya, na katika hii nampongeza sana Mheshimiwa Ummy, Mheshimiwa Ndugulile, naibu waziri, kwa ushirikiano ambao wananipa na wizara yangu kuhakikisha zile bidhaa za kupambana na corona ambazo zinazalishwa hapa hapa nchini, vitakasa mikono, barakoa hizi, tunasaidia viwanda hivi viweze kuzalisha vya kutosha kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kuokoa maisha yao. Na zile bidhaa ambazo zinaingizwa kutoka nje ya nchi, nimewaambia wafanyabiashara na importers pale ambapo wanakwama, basi wawasiliane na wizara yangu. Tutahakikisha kama ni changamoto ambazo ziko bandarini, changamoto za TRA na mahali pengine popote, tunashirikiana ndani ya serikali kuhakikisha vile ambavyo hatuvizalishi vinatoka nje, basi vinapofika nchini hatuchelewi na urasimu wa kuwachelewesha ili viweze kuingia kwenye mzunguko wa usambazaji. Kwa ndugu wa Tanzania, muendelee kuipa ushirikiano serikali yenu, iko makini, na kama nilivyosema, nchi ambazo zimeenda kwenye lockdown sasa hivi wanajuta. Wanajuta, yani wanatamani wangefanya kama mwongozo aliotoa rais wetu wa kwamba tusifanye lockdown, lakini tuchukue tahadhari kubwa. Kwa Watanzania tuendelee kumuunga mkono rais wetu, maelekezo anayoyatoa anakuwa ameshachambua na kupima kwa mapana sana. Na nyinyi mnafuatilia, nchi sasa hivi zinatamani zirudi tena ziseme at lockdown, lakini twende kwa utaratibu wa Tanzania. Kwa hongereni sana Watanzania, Hongera sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Na viwanda kama nilivyosema hivi ambavyo vinazalisha bidhaa za kupambana na corona, sisi tutahakikisha tunashirikiana nao usiku na mchana ili tuweze kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu.
Tuko hapa katika kuunga mkono, tumeandamana na Mheshimiwa Waziri katika ziara yake ya kutembelea kiwanda hiki ambacho kinatengeneza barakoa ambayo ni moja kati ya bidhaa zinazotumika katika kujikinga na virusi vya corona. Yeah. Sisi kama TBS shughuli yetu kubwa hapa katika uzalishaji ni kuweka viwango, na viwango tayari vipo, na hawa ndugu tayari washakuja wameshachukua viwango na vinatengenezwa kulingana na viwango. Kwa hiyo kuhusu udhibiti wa vifaa tiba kwa ujumla, iko siwezi kusemea, viko chini ya mwenzangu wa TMDA ambaye tuko tumeandamana naye, yeye ataweza kuzungumza zaidi kuhusu vifaa tiba kwa ujumla.
Kwamba unataka kutusaidia kwa kile ambacho tunachokosa sasa hizi na ambacho kitatusaidia kufanikisha ili tuzalishe zaidi. Kwa kiufupi, tumefikiria kuanzisha hicho kiwanda mwaka mmoja uliopita, mpaka kuja kufanikisha ni wiki kama 8 zilizopita ndo tumefanikisha. Kwa hiyo imekuja kwa wakati ambao ni mgumu duniani kote, sio Tanzania, sio East Africa, sio Afrika, ila dunia nzima ina shida sasa hizi na ina matatizo. Sisi mpango wetu tulioweka ni kwamba tutaanza na mashine chache, baada ya miezi 6 tutaongeza mashine, lakini mipango imeharibika yote kwa sababu bechi ya pili ya mashine imekwama, haziwezi kuja kwa sababu ya zilikuwa zinatokea India, na kwa sababu ya hiyo matatizo yote yaliyokuja, kumetokea na uhaba, upungufu wa usafiri, matatizo yote ambayo yaliyojiri.
Tokea nchi gani?
Kwa hiyo tunasubiria hizo mashine zingine pia zifike za nyongeza, ambayo iko kwenye plani yetu ya kuongeza. Ilikuwa tuanze, kisha baada ya miezi 6 tuongeze tena mashine na tuweze kuzalisha kwa ajili ya Tanzania na pia nchi za jirani ziweze kupata kutoka Tanzania. Wazo hilo la kuanza kuzalisha limetokana na wito wa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli alishinikiza, alisisitiza na akasema serikali yake itasaidia wawekezaji wa ndani na wa nje. Kwa hiyo sisi kama wawekezaji wa ndani tumepata nguvu ya kuweza kufanya hiyo kazi kwa sababu ya serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Isingekuwa yeye, tusingekuwa na hiyo nguvu hata ya kufikiria. Kwa hiyo tumshukuru sana yeye. Tumshukuru na Mwenyezi Mungu katuwezesha, tumefanya. Lakini bado tuna changamoto nyingi. Kuna matatizo ya umeme mara kwa mara. Kwa hiyo utakuta production inakuwa adimu kwa sababu ya umeme. Tulizungumza na Mheshimiwa Waziri kama siku 10 iliyopita na ulitaka kuja, lakini nikakwambia Mheshimiwa, tumekatiwa umeme, hatuna umeme na umeme hautorudi mpaka jioni. Kwa hiyo siku hiyo hatukuzalisha, na baada ya hapo kulikuwa na siku 2 tena tulishindwa kuzalisha. Lakini nafikiri mheshimiwa naye hakuiachia, nafikiri alikimbiza sehemu, maana tumeona kuna kazi ilifanyika la ziada.
Niliwasiliana na wazee wenzangu.
Nilihisi na tumeona kwamba umeme sasa hivi umestabilize. Kwa hiyo tunakushukuru mheshimiwa kwa hilo, tunakushukuru sana kwa hilo, na ushirikiano wako ndio utatusaidia tuendelee kuhudumia. Ya pili ni malighafi. Malighafi ni shida sasa hivi, upatikanaji wa malighafi ni shida. Kwa hiyo tungeomba serikali itusaidie kupata malighafi kutoka China. Of course Tutailipia sisi, ila serikali ifacilitate tuwe na uhakika. Maanake sasa hivi unaweza ukaagiza lakini hujui utaletewa lini. Kwa hiyo kama serikali ingesaidia upatikanaji wa malighafi tutashukuru sana. Wakati tumeanza kufikiria hiyo jambo ya kuweka hiyo kiwanda, tulienda kwa TMDA, na tangu siku ya kwanza TMDA walikuwa pamoja na sisi, wametusaidia, wametuonyesha, wametuongoza na mpaka tumefika hapa tulipo. Wamefanya kazi kubwa sana na wametoa ushirikiano mkubwa sana kwetu. Hali kadhalika TBS, wakati tulikuwa naingiza malighafi, wakati tulikuwa naingiza mashine, na wao wametusaidia na wameisimamia vizuri na tunawashukuru pia. Kwa hiyo kwa kiufupi tunaishukuru serikali, ila muendelee kutupa ushirikiano.
Labda kwenye capacity ya uzalishaji, storage.
Kapasiti ya uzalishaji kwa sasa hivi ni 25,000 mpaka 30,000 kwa siku. Barakoa 25,000 mpaka 30,000 kwa siku, inategemea na umeme. Kama kuna tatizo la umeme utakuta imepungua, kama hakuna. Maana umeme, sizungumzii umeme katika tu, lakini umeme hata ukicheza mashine zitasimama, kwa sababu mashine zinatumia ultrasonic equipment, kwa hiyo ziko very sensitive. Ndio maana hata hatuwezi kutumia generator kuziendesha hizi mashine.